Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina anaitwa Tekla Muli, naishi Shanzu side ya Serena. Mimi chenye naweza sema, wakati nikiingia hii kanisa mara ya kwanza nilikuwa yatima. Bwana asifiwe. Lakini saa hii najisikia kama nina familia. Haleluya.
Amen.
Wakati nilikuwa na mimba, prophet alikuwa yanitabiria tabiria, ananiambia mimba yangu iko na shida, ananiombea, ananiombea. Ikaja ikafika mahali kama miezi miwili sikuwa naja kanisani. Lakini mama alisimama na mimi, apostle. Alikuwa yuaja nyumbani, ananiombea, ananikanda. Bwana asifiwe. Mpaka ile siku alisafiri ndio nilikuja nikaenda hospitali. Bwana asifiwe. Nilikuwa na uchungu, lakini wakati nilifika hospitali uchungu ukaisha kabisa, nikawa normal. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila daktari akija akinipima njia haiendi. Bwana asifiwe. Nikakaa kama 7 hours, njia iko 4%. Bwana asifiwe. Ikafika mtoto anafaa a breathe 60 up to 120. Lakini akawa you breathe kutoka 90 mpaka 270. Bwana asifiwe. Wakaja wakaita daktari mkubwa, yule daktari wangu mwenye nilikuwa nimebuku. Akanipima akaniambia maybe mtoto amepupu kwa tumbo. Wakasema watatoboa maji waangalie kama maji ni safi. Wakatoboa maji wakasema maji ni safi. Lakini mimi sisikii uchungu yoyote, nasikia niko normal. Sasa kaambia mzee wangu hapo imefika, itabidi tuende theater maana hatujui nini inaendelea. Wakaniletea makaratasi nikasaini, nikaenda. Bado hakuna uchungu, nasikia natembea mwenyewe, chakula ikija na la normal. Bwana asifiwe. So wakati nilienda nikafanywa operation. Mtoto alitoka akamaliza kama 30 minutes hajalia, bado daktari yuang'ang'ana na yeye. Lakini kabla sijaenda nilikuwa nimempigia prophet nikamwelezea, akaniambia tuombe, ijapokuwa kuna matatizo lakini Mungu atakupigania. Tukashikana na mkono na bwanangu, prophet akaomba, tukamaliza. Sasa vile daktari alikuja tukaenda theater. Wakang'ang'ana na mtoto akalia. Nadhani kuna picha yenye nikiwa theater.
Amen. McLeod, can you share us with the photos, please? So hapo ndio ulikuwa kwa theater.
Huyo mwenye ako ile side ndio bwanangu. Bwanangu si mzungu mweupe, ni Black American. Sasa huyu mwenye ameshikilia mtoto ni daktari. Sasa hapo ndio mtoto alilia, wakaniletea, nikaona, nikapata mtoto ni mvulana.
Amen. Can we celebrate Jesus? Na huyo ndio mtoto mwenye prophet alikwambia utazaa.
Huyo ndio mtoto prophet alikuwa ameniambia nitazaa, ambapo tulikaa na huyo mzee miaka miwili akiniambia, Tekla, mimi nahitaji mtoto, hata nikikusaidia najua kuna kitu nasaidia. Lakini nikawa situmii chochote na sipati mtoto. Nikaenda nikamwambia prophet. Prophet akaniombea na akanipatia ile water nikakunywa.
Water of life.
Yeah. Na akanipatia ingine nikaenda nayo. Sasa wakati mzee wangu alikuja, mimi nikasema nilifunguliwa, maybe yeye ndo hajafunguliwa. Nilimwekea hiyo chupa yote kwa maji.
Allah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na akaikunywa. Baada ya wiki mbili nilikuwa nina mimba.
Can you celebrate Jesus? Lazima utumie bomb. Amen. And that is the baby boy we are talking about.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na baada ya hiyo wiki mbili, kabla sijapima, Pastor George aliniambia baby Samuel is coming soon. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Alafu wakati nikiwa na mimba nilikuwa nimesimama pale nje, pia apostle akaniita akaniuliza ulienda scan, nikamwambia bado. Akaniambia naona mtoto wa kivulana akicheza kwa tumbo yako.
Amen.
And now you have already received your baby boy.
Yeah, Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati nilitoka theater, mtoto alitolewa bado akawa na shida, akapelekwa kwa oxygen, huko hawakuchukua picha. Bwana asifiwe. Lakini baada ya 30 minutes mtoto akawa yuko sawa, mzee wangu akaenda akampokea. Bwana asifiwe. Pia hiyo picha iko.
Amen. I think tulikuwa tushaonyeshwa.
Kuna ile yenye alikuwa amemshikilia.
Ndio hiyo. Huyo ndio mzee wa wenyewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nashukuru Mungu, niko na mtoto wangu. Bwana asifiwe. Na mtoto ni mzima.
Amen.
Na kuna jambo nataka kuambia.
Amen.
Mzee wangu alikuwa akaniambia, "Tekla, anything will happen to my son, I will never forgive you." Bwana asifiwe. Hiyo ndio kitu prophet alikuwa ananiambia, kuna spirit of separate. Bwana asifiwe.
Separation, yes.
Lakini nashukuru Mungu imeshindwa. Haleluya.
Amen.
Niko na ushuhuda mwingine.
Amen.
Kuna wakati nilikuja hapa nikienda huko ofisini, nilimwambia prophet, mimi tumezaliwa mimi na ndugu yangu wawili, lakini ndugu yangu amepotea kama miaka 3.
Yeah.
Bwana asifiwe. Lakini ile siku ya kampeni ndugu yangu alinipigia simu akiwa ushago, na sasa hivi anaishi Miritini. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa hii madhabahu, maana nikija hapa nilikuwa yatima, lakini sasa hivi najisikia kama niko nyumbani. Haleluya.
Amen.
Mwenye alileta kwa hii kanisa aliniambia ile kanisa ni ya matajiri. Na kama uko hapa inafaa uamini Mungu uko tajiri, na kama hujafikia utafika. Bwana asifiwe. Maana yeye aliniambia ile masharti ya prophet alimwambia haiwezi.
Amen.
Mimi nikamwambia nitaenda pale na nitang'ang'ana. Haleluya. Na hapo nimefika, ni hii madhabahu, sioni nikitoka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Barikiweni sana, na kama hujapokea hujachelewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Can you celebrate Jesus for that wonderful and amazing testimony?